Hey, mtazamaji wetu wa Simamia TV, hii ni Simamia Profile na uko nami Aunty Juliena. Leo mfahamu zaidi Waziri Joyce Lazaro Ndalichako. Waziri Joyce Ndalichako alizaliwa Musoma Mei 21 mwaka 1964. Ni mwanasiasa Mtanzania na mwanachama wa chama cha kisiasa cha CCM. Aliteuliwa na Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli kuwa mbunge na pia waziri wa elimu, sayansi na teknolojia na mafunzo ya ufundi kwa miaka 2015 mpaka mwaka 2020 nchini Tanzania. Akiendelea hata katika awamu yake ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, alikuwa ni waziri ambaye amekuwa akitekeleza majukumu yake vyema kabisa. Kiwango chake cha elimu, Joyce Ndalichako alipata shahada yake ya kwanza katika ualimu kwa Kiingereza, Bachelor of Science with Education Majoring in Mathematics. Alijikita katika hisabati mathematics kwa Kiingereza, lakini katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania mnamo mwaka 1987 hadi mwaka 1991. Alipata shahada yake ya uzamivu katika saikolojia ya elimu Kiingereza, PhD in Educational Psychology, Major in Educational Statistics, Measurement and Evaluation. Alijikita katika takwimu za kielimu na vipimo vya elimu pamoja na tathmini ya elimu katika Chuo Kikuu cha Alberta nchini Canada. Kazi zake. Mnamo mwaka 2000 hadi mwaka 2005, Joyce Ndalichako alikuwa mhadhiri mkuu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akifundisha masuala mazima ya vipimo vya kielimu na tathmini ya elimu, mbinu za utafiti, takwimu za kielimu, huku akisimamia kazi za Kiingereza dissertation and wanafunzi wake. Kuanzia mwaka 2014 hadi leo, Joyce Ndalichako ni profesa msaidizi na mkuu msaidizi kwa upande wa utafiti katika Chuo Kikuu cha Aga Khan, Taasisi ya Maendeleo ya Elimu Afrika Mashariki. Na hayo ndiyo yanayomhusu Joyce Ndalichako kama waziri wa elimu ambaye amekuwa akifanya vyema zaidi katika masuala mazima ya kuweza kusimamia taasisi ya elimu. Ulikuwa nami Aunty Julia na hii ni Simamia Profile ndani ya Simamia TV. Endelea kuwa nasi ukifuatilia vipindi vinavyoendelea ndani ya studio zetu za Simamia TV.